Mapenzi yana nguvu sana katika ulimwengu tulio nao sasa. Mapenzi yanaweza akawa na ushawishi mkubwa kuliko tunavyofikiria. Mapenzi yanaweza yakahamisha milima. Watoto wa mjini wanasema hivyo kwa sababu wanasema imani ya mapenzi bana inaweza kuwa na nguvu kupita kawaida. Huenda wengi tukawa tunajiuliza kwa nini asilimia kubwa ya nyimbo zilizopo kwenye extended playlist ya Harmonize aliyoiachia siku ya jana ama usiku wa kuamkia leo tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa nini nyimbo nyingi zimekuwa kama na hisia sana hivi? Kwa nini zimekuwa na nguvu ya kusikilizika? Kwa nini zimekuwa zikimgusa yeye moja kwa moja? Sasa majibu ya maswali ambayo unaweza ukawa unajiuliza ama ulikuwa ukijiuliza kuhusiana na EP ambazo zimewahi kutoka, lakini na album ya Harmonize, kwamba kwa nini wengine anaweza kaimba kwa upande wa wengine ama kwenye kazungumzia wengine kwenye EP zao, lakini kwenye albums za Harmonize mara nyingi yeye ndiye anayekuwa centered, kwa self-centered, kwamba mara nyingi asilimia kubwa ya ideas huwa zinamhusu yeye. Sasa kuna moja kati ya wimbo uliopo kwenye hiyo album amejaribu kutushirikisha na kutuweka wazi kwamba aliandika muda gani na kipindi hicho ilikuwaje, moment ilikuwaje, vibes studio na mambo kadha wa kadha. Harmonize amefunguka kwa urefu kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutuweka wazi kile tulichokuwa hatukifahamu ama tulichokuwa hatujui kinaendelea. Ni kitu gani hicho? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV popote pale ulipo na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Naomba niende moja kwa moja kwenye ujumbe ambao ameuacha leo Harmonize, na huu unaweza kuwa ni mahususi kabisa kwa mpenzi wake, huku pia akimaanisha juu ya wimbo namba 6 kwenye album yake unaoitwa Utanikumbuka. Ameandika hivi na nukuu, Utanikumbuka namba 6. I made that one kipindi kile cha Take Me Back, yani kwamba niliutengeneza kipindi kile cha Take Me Back, akimaanisha kipindi ambacho alikuwa anabembeleza penzi lako lirejee kwa Kajala, alikuwa akimuomba msamaha wa kila namna, na amezidi kuendeleza mbele. Nilibembeleza sana, nilifanya kila kitu kumuonyesha ni kiasi gani najutia, kiasi gani namuhitaji, kiasi gani nahitaji arudi kwenye maisha, ila ilikuwa ni ngumu yeye na hata watu wanaomzunguka kunielewa. Kila nilichofanya walimwambia hizo ni kiki, atafuta kiki huyo. Now we are here na masiku yanayoyoma, kwamba sasa tuko hapa na siku zinayoyoma. Mwaka unakatika tangu nikiwa naye. Usichoke, usizikatie tamaa ndoto zako. Akikuelewa Mungu peke yake inatosha, binadamu watakuelewa mbele ya safari. Enjoy Utanikumbuka, inspired by boss wife Kajala Frida, kwamba ni yeye ndio alikuwa inspiration kubwa sana yeye kufanya wimbo huu. Akasema yes, my brother B-Boy Beats did it, kwamba B-Boy Beats ndiye producer ambaye aliifanya hii kazi. Akasema nilikuwa kama natoa laana hivi, kususa vipi utanikumbuka Frida my love. Yani ni kama alikuwa anatoa laana kwa mpenzi wake, huku pia akisisitiza kwa mambo yote ambayo amewahi kuyafanya, kila kitu ambacho amewahi kushare pamoja, basi kuna siku ambayo Frida atamkumbuka. Yes, kama alivyosema kipindi cha Take Me Back kilikuwa ni kipindi ambacho wengi walihisi ni drama anazitengeneza mwamba, lakini issue ikazidi kuwa serious kadri siku zilivyozidi kusogea. Managers wake walijitahidi kumsaidia na kurekebisha hiyo hali iliyokuwa imejitokeza, lakini ziligonga mwamba mpaka ilipofikia hata watu kutoka nje, akiwemo watu kama kina Majizo na watu wengine wenye heshima zao mjini, wakajitahidi kumwombea msamaha ndugu yetu ili aweze kusamehewa. Kwa upande wa Kajala saizi ni moja kati ya wanawake shupavu na imara ambao wanaishi mazingira ya kwamba tayari nimeshasamehe na anatakiwa kusahau. Ukiangalia furaha walionayo kwa nje tunayoiona, kama ndiyo iliyoko mpaka ndani huko wanakoishi pamoja, basi Mungu awajalie neema, lakini pia wasisahau kufunga ndoa kabisa.
Kuna mwisho alimalizia Harmonize kwamba usikatie tamaa ndoto yako, usijikatishe tamaa mwenyewe, kwa sababu unapoishia huwezi jua ilibakia kiasi gani. Hakikisha katika kila kitu unachokifanya, basi fanya kwa juhudi na amua kujitoa. Kwa mfano yeye aliamua kujitoa, akaweka Harmonize pembeni, akaweka kofia, akaweka kila kitu pembeni. Tunasema mtu amesema nimekuvulia kofia. Harmonize kushoto, akaingia yeye kama Rajabu na kumuomba msamaha mpenzi wake. Aliacha fame, hakuogopa kuonekana anaharibu brand yake, lakini alisimamia hisia zake. Yawezekana kuna kijana mwenzangu huko wa kiume ama wa kike, unaenda kulikosa penzi lako kwa sababu ya kukata tamaa, lakini Harmonize huyu hapa anatuambia aliandika wimbo kipindi ambacho anambembeleza mwanamke wake arudi. Can you imagine? Ni karibia mwaka sasa ngoma ndio utamaliza na wana furaha. Alianza kubembeleza nini? Je, wewe unachoka na kipi ndugu mpenzi mtazamaji? Natumai unaweza kuwa na nafasi ya kuendelea kupambania kile unachokiamini kama tulivyoshauriwa hapa. Lakini jambo la msingi na muhimu kwetu sote kama binadamu ni kuthamini na kuheshimu hisia za wengine, ili hata wanapotusamehe tusiwaumize kwa makusudi, kwa sababu maumivu ya kutoka kwa watu tuliowapenda na kuwasamehe yanakuwa ni makali zaidi kuliko maumivu ya kitu kingine chochote kile. Na ndiyo maana hata Harmonize aliweka wazi, aliweka kila kitu wazi bila kujali kuchekwa na kupitia maumivu makali sana, lakini pia majuto, jambo lililopelekea kupata msamaha wake. Vivyo hivyo nawe popote pale ulipo, inawezekana usiwe na pesa ya kununua Range, inawezekana usiwe na pesa kununua gari, kitu chochote kile, huna uwezo huo, lakini muonyeshe ni kwa kiasi gani unajutia kile ambacho either ulikifanya ama muonyeshe ni kiasi gani unampenda. Hongera Harmonize, na leo unaandika ama unauimba huo wimbo ukiwa na furaha tayari, kwa sababu the person you wanted to be on your side, it is already on your side. Ni kitu kizuri, chema na cha busara, kwa sababu kile ulichokuwa unakihitaji, kile ulichokuwa unakipambania hatimaye kimerejea kwenye himaya yako. Hongera pia Frida Kajala kwa kumpokea mume wako kuwa mumeo tena, kumpokea mpenzi wako wa zamani, ili muendelee pale mlipoishia na mambo mengine yakaendelea. Ni wazi kwamba ingekuwa ngumu sana kuzungumza na Harmonize kwa kipindi kile kama Kajala asingerejea. So hongera kwake, lakini pia pongezi nyingi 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 zimuendee Kajala, kwa sababu na yeye baada tu ya kukunjua nafsi tukashuhudia akipewa umaneja Konde Gang, akivalishwa pete na mambo mengine kadha wa kadha. Nini maoni yako? Yuko sahihi Aristote kwa alichokizungumza, ama kuna kitu gani ambacho unahisi kinaweza kawa sahihi kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Frida? Maoni yako ni muhimu zaidi. Hatua TV with you everywhere.